Right. Leo 19 Januari Mbosso Khan kutoka Usafini ameachia ngoma ya Tamu kutoka iliyofanywa na director Kenny kutoka Zoom Production. So wewe kama utakuwa umebahatika kuicheki hiyo ngoma, ndio wewe nataka leo tuzungumze, lakini pia kama utakuwa hujaicheki kupitia hii video ambayo utakuwa unaitazama hapa design, kama utakwenda kujifunza na utakwenda kuona ni namna gani Mbosso amefanya. Yeah. Kwa kawaida ni kwamba huu mwaka wameachia watu wengi, wamerelease video zao. Wewe na wewe mwenyewe umeshapata nafasi za kuona madirector wengi wamedondosha mikono yao au wamedondosha touch katika hizo video, especially nyimbo ya Nay wa Mitego, lakini pia Mr Blue. Tumeona madirector wengi wamefanya kazi zao, lakini to be honest this year director Kenny amekuja na utisho fulani hivi. Naweza nikasema kwamba this year director Kenny atakuwa ndo best director, atafanya vizuri. Hii ni perception yangu. Unaweza ukadondosha komenti zako hapo kupitia hii channel yetu ya Jodas Entertainment chini, ukaniambia kwamba wewe unahisi itakuwaje, kwamba Haskana atatupwa au la, kwa sababu last year Haskana to be honest alifanya kazi vizuri sana na alionyesha uwezo wake, lakini kupitia hii nyimbo ya Tamu Kenny ameonyesha ukomavu kiukweli, bonge moja video. Lakini pia hebu nianze na kuzungumzia location. Hiyo location imeportray maudhui ya nyimbo. Kiukweli ni kitu fulani hivi ambacho nampa tiki, amefanya vizuri sana director Kenny. Mazingira yana resemble na nyimbo jinsi ilivyo, lakini pia na wahusika wameplay part yao vizuri kabisa, kwa sababu walivyoelekezwa ndivyo walivyofanya. Baada ya kucheki mazingira, lakini pia kufananisha na wimbo, tuzungumzie katika upande mzima wa mavazi. Katika upande wa mavazi, japo hawajajitahidi sana sasa katika upande wa Mbosso, huwa simwamini sana katika upande wa mavazi, lakini humu Director Kenny amejitahidi sana kuzingatia swala zima la kala na mavazi, kwa sababu kwa kawaida kwa director mzuri, pia hapa naongea na director mzuri, lazima mazingira yaendane na nguo ambazo amezivaa. So humu ndani director Kenny design kama amejitahidi sana, lakini issue ambayo pia na mpango tuizungumzie leo, ukiachana na hii video kali kabisa ambayo imetoka mwanzoni mwa mwaka 2019. Audio ilipendwa sana, imeachiwa mwaka 2018, lakini pia video imetisha sana, imetisha kinoma noma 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 noma. So let us talk about kumfananisha Aslay na Mbosso. Wewe je, unahisi kwamba Mbosso Khan ni kwa asilimia gani anamzidi Mbosso, anamzidi Aslay, lakini pia Aslay ni kwa asilimia gani anamzidi Mbosso? Wengi wao wamekuwa design kama hawapendi hao wawili washindanisho, lakini automatically kulingana na uwezo wao wanakuwa wanaingizwa katika competition. So funguka hapo chini katika comment section, wewe kama wewe mdau na mpenzi wa Jodas Entertainment, unaambie kwamba kwa perception zako au kwa fikira zako yupi ni mkali? Yeah. Funguka hapo chini, dondosha komenti zako za kutosha, alafu wadau watapitia na tutaangalia mtanange huu kati ya Aslay pamoja na Mbosso, ni nani ambaye anafanya kazi kwa umahiri kabisa, lakini ni hard worker. So mwaka huu pia tukizungumzia issue ya Diamondplatnumz kwa saini wasanii wapya katika lebo yake. Kuna mwanadada anasikia na anatarajiwa kusainiwa ambaye kwa tetesi za chini chini anaitwa Zuchu. Yeah. Na nataka tu nikukumbushe kwamba Mbosso kipindi hicho anasainiwa lebo ya WCB, alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanasema Diamond ametinyanga hapo hakuna msanii, lakini baada tu ya Mbosso kubadilishwa na akaingia katika mtindo fulani hivi wa kuimba design kama wa Kiarabu Arabu, na right now wanamuita Mwarabu wa Kusini. So hii ni Jodas Entertainment. Mimi nachokuomba tu subscribe hapa katika channel yetu ya kijanja kabisa kwa update za kijanja kabisa, kwa update konki kabisa, lakini pia utufuate katika mtandao wa Instagram Jodas/Entertainment. Entertainment.